Ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma ni kuwataka kujipanga kwanza kuendelea kuendeleza reli hii ya MGR ambayo inaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kubeba abiria wa Kigoma, Tabora, Mwanza, wote wanaelekea Dar es Salaam, lakini na mizigo. Reli hii bado ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya kubeba mizigo ambayo inapitia bandari yetu Dar es Salaam, mizigo ya transit, mizigo inaenda Isaka kwa maana ya Rwanda na Burundi, mizigo inaenda Kigoma, inaenda kwenye Lake Tanganyika kwa ajili ya kwenda Kongo, mizigo inaenda Mwanza, inaenda Uganda. Sababu tunazo nchi zaidi ya 8 zinazotegemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa muendelee kujipanga katika njia ya kuweza kuendesha shirika kwa njia ambayo inaweza kusaidia kupunguza gharama za usafiri kwa watu wanaotumia bandari yetu ili kuweka ufanisi, kwa bandari hii ina compete na bandari nyingine. Na mimi naye mwenyekiti, tunaweza tukasaidia ukuaji wa uchumi kama alivyosema kaimu mkurugenzi mtendaji. Shirika hili lina mpango wa kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa toka 1% ya sasa mpaka kufikia 4%. Sisi tunaamini kuna potential ya kwenda zaidi ya hapo. Ndio maana tunasema tutatafuta muda mzuri tukae tuwashauri na tushauriane tuone njia bora zaidi ya kuboresha shirika hili. Kwa chuo hiki kilichojengwa mwaka 1947 ambacho kinafanya kazi ya kutrain watumishi na wataalamu wanaofanya kazi kwenye reli yetu, kwenye njia ya reli, ukarabati wa mabehewa, ukarabati wa vichwa, ukarabati wa njia na huduma mbalimbali kwenye reli. Unafanya kazi nzuri, mkuu wa chuo na walimu wako tunawapongeza sana. Mwenyekiti, tumefikia mwisho wa shughuli yetu, lakini tunachotaka kuambia ni kuendelea kuwatia moyo. Mlikotoka kuna changamoto zake, lakini mnakoenda nchi inawategemea. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wote mnafahamu, iliingia madarakani miaka miwili iliyopita. Ilikuta reli ya SGR awamu ya kwanza vipande viwili tu ndio vina wakandarasi wako site, kwa maana ya lot 1 Dar es Salaam Morogoro na lot 2 ya Morogoro Makutopora. Lakini katika kipindi cha uongozi wake amehakikisha lot 5 kwa maana Isaka Mwanza mkandarasi yuko site na anafanya kazi. Lot 3 kwa maana Makutopora Tabora jiwe la msingi tuliweka mwaka jana. Lot 4 Tabora Isaka tumeweka jiwe la msingi mwaka huu, makandarasi wote wako site. Lakini ile unaita lot 6 ama ndo awamu ya pili ya Tabora Kigoma tayari mkandarasi ameshapatikana. Kwa vipande sasa ambavyo vina makandarasi wako site ni vipande 6. Kazi kubwa sana imefanyika serikali hii, tunaipongeza sana.
Asubuhi imeangalia karakana, lakini pia umekuja umeangalia mazingira ambapo chuo kipo, na kama tulivyoeleza kwa ujumla kwamba chuo hiki historia yake inaendana na historia ya reli, kwa maana kutoa mafunzo, na zamani kabla hakijakuwepo, ina maana watu walikuwa wanakwenda Nairobi kwenye chuo cha reli.
Kubwa kabisa jukumu tulokuwa nalo ni kusafirisha abiria pamoja na mizigo. Shirika letu lina kurugenzi 6, vitengo 9 na ofisi 4 za kanda. Sambamba na hilo, kwenye muundo tuna jumla ya sehemu 17. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imekusudia kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya reli, ikiwemo kufanya ukarabati mkubwa wa majengo ya chuo hiki kupitia mradi wa reli ya Standard Gauge, ambayo ukarabati wa chuo hiki upo katika kipande cha 4 ambacho kinatoka Tabora kwenda Isaka. Hivyo mwenyekiti, chuo hiki kitakapokarabatiwa kitakuwa na majengo ambayo yatakuwa ya kisasa, pia itawekewa vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuweza kufundisha sio MGR peke yake, lakini na kozi nyingine ambazo zitahusu uendeshaji wa SGR.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.